Karibu kwenye Ana kwa Ana kwa siku ya leo. Tumeshakuuliza swali, je, unadhani matambiko ya kitamaduni yana nafasi gani katika maisha ya sasa? Ndilo swali la leo. Tunasubiri ujumbe wako mfupi utasoma hewani na kukumbusha tu basi, msichana aliye na umri wa miaka 13 anaendelea kupata nafuu baada ya kuchomwa usoni alipokuwa akifanyiwa tambiko la kutoa mapepo. Inasadikika msichana huyu aliye mwanafunzi wa darasa la 7 mjini Nakuru alikuwa amepagawa. Kulingana na muuguzi mmoja katika hospitali ya Level 5 ya Nakuru, msichana hakufahamu ni mjamzito alipoafikia. Uso wa msichana huyu ulikuwa na malengelenge baada ya kuchomwa alipomiminiwa mafuta ya taa na hatimaye mshumaa kuwashwa moto. Msichana anaeleza kuwa alikuwa amejituliza kwa kakake alipovamiwa na waumini wa kanisa la Roho Muwara walioshikilia kuwa wanampunga mapepo. Wazazi wa msichana wanaishi kaunti ya Siaya. Msichana mwenyewe anadai kwamba aliyemtia mimba ni muumini wa kanisa la Roho Muwara. Waumini hao waliwasili kwao jioni wakiwa na chupa ya mafuta ya taa.
Wakanishika nikaanguka chini, wakanifunika kitambaa ya red. Walikuwa wamenunua mafuta na sikukuwa nimejua. Wakamwaga mafuta kwa uso yangu, wakaniweka mshumaa mbele yangu. Nikastuka mimi nachomeka, nawaambia nachomeka, wanasema hivyo ndio shetani wao inaenda.
Na mtazamaji, ndivyo mambo yalivyokuwa huko Nakuru. Msichana mwenyewe anaendelea kupata nafuu, alipelekwa kwenye hospitali ya Level 5 ya Nakuru. Walisema kwamba amepagawa, ana mapepo, ndiposa wakamfanyia hayo matambiko ya kutoa mapepo. Kwanza walimwagia mafuta taa, kisha hajui ikawaje, mshumaa uliwaka, uso ukateketea, kabaki na malengelenge. Ndivyo hali ilivyo kama ulivyoona. Na ili kuweza kupata mtazamo sasa wa mtaalamu wa masuala ya dini, amejiunga nasi Reverend Dismas Onjula wa kanisa la Truth Sanctuary Ministries. Na Reverend, ukiona kisa kama hiki, wewe ni kiongozi wa kidini, unahisi vipi kwamba kisa hiki kinawatuhumu watu ambao wanaaminika wanafuata dini ya Kikristo?
Nashukuru sana Thelma kwa kunipea nafasi kurudi tena hapa studio. Niliongea na watu wa Kenya wiki uliopita, tena nimerudi tena. Kulingana na swali lako Thelma, nimepinga kabisa na nimekuja kupinga kwa masikio ya Wanakenya wote ya kwamba mimi sijapata popote kwenye Biblia ambaye inasemekana mtu amwagiliwe chochote. Hakuna mtu akija kuombewa, neno la Mungu linasema ni mkono peke yake awekewe, ala asisukumwe, na mkono tu awekewe, na Mungu anayeponya amponye.
Naam.
Sijui mshumaa na mafuta wahubiri wanatoa wapi?
Sasa pengine nikurudishe nyuma kidogo, Biblia inasemaje kuhusiana na swala zima la kwamba mtu anaweza kuwa amepagawa, ana mapepo? Hali kama hii ni hali inayotarajiwa katika maisha ya kawaida.
Hiyo ni kweli.
Kipi kinasababisha mtu kupata mapepo?
Mtu kupagawa, zingine ni za kurithi. Babu alikufa akiwa na pepo fulani. Let's tuongee kwa mfano kuhusu ulevi.
Naam.
Amelewa chakari akazikwa akiwa mlevi. Sasa inasemekana ya kwamba itafuata mpaka kizazi karibu cha nne. Kwa hivyo waweza rithi pepo fulani. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho ni haki. Kwa hivyo nasema ukombozi yatakikana na ni kweli na ipo, na kupagawa kwa mtu asiyeamini na kwa mtu ambaye ameamini ni jambo la kawaida. Hiyo ni kweli.
Sasa mtu akishaigundua kwamba amepagawa, anachukua hatua gani akitaka kufuata njia ya kidini?
Very good. Mtu akishagundua ya kwamba amepagawa kwa njia moja hadi nyingine, ni asije akatafuta hawa wanaoombea watu. Atafute mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka, ambaye ameamini neno la Mungu.
Naam.
Maana wale wanapata mikato ya kumwagia watu vitu ya kuwachoma, hata hii mambo ya kupanda mbegu ni mikato wamejibunia hao wenyewe kujitajirisha ama kudanganya watu. Yesu tangu kama yeye ndo tunamfuata kama mfano, ebu lini alimwagia mtu mafuta ya taa? Lini Yesu aliwakisha mshumaa? Lini Yesu alichukua chumvi akagawia watu? Wahubiri wanatoa hizi vitu wapi? Neno la Mungu lasema kuna nguvu kwa damu ya Yesu. Na mtu akiamini Yesu na aletwe kwako, usilete vitu zingine. Amini kwa damu ya Yesu na ufanye uombezi, na yule amepagawa atakombolewa.
Unapoendelea na maisha yako ya kila siku na harakati zako za kueneza Injili na kutoa mafunzo ya dini katika kanisa la kwako ama katika maisha tu yako ya kawaida kama kasisi, kama padre, je, Watu wanaonaje hili swala la kwamba wapo wengine ambao wanasema kwamba wao ni wahubiri, wao ni watu ambao wana ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini wanayoyafanya kama haya kidogo yanatiliwa shaka. Pale mnajaribu vipi kuwaeleza wale mnawaelekeza kwamba njia ile siyo hii ndio?
Thelma, nashukuru sana. Utanisaidia nisaidie wana Kenya kwa kunileta studio kila mara. Nataka niseme wazi na ukiniruhusu nitanakili Biblia, wenzangu waandike. Waandike vizuri Ufunuo 13, 13 hadi 14, Ufunuo 16 hadi hapo 14. Inasema ya kwamba sio kila miujiza inatokana na Mungu. Zingine zinatokana na mapepo. Na Thelma, wacha nikwambie, wachungaji wengi sasa hivi, na nasema kwa niaba yao, maana chuma unawachuma. Sasa hivi unaona wachungaji wengine wamevaa pete, wengine wamejichanja mwili kusudi wadanganye watu Mungu anawatumia wajaze kanisa.
Sasa watu watatambua vipi kwamba huyu anasema kweli, huyu ni mwongo?
Very good. Good question, Thelma. Utatambua tu mtu huyu anaabudu Mungu wa kweli wewe ukitembea kwa roho. Neno la Mungu linasema kwamba watembeao kwa roho watatambua ya rohoni. Tena utatambua vipi, Thelma? Ni yule ambayo hata mtu akija kwa maombi, kusudi lake na lengo lake ni neno la Mungu. Hakuna hizi mambo ya mafuta ya kumwagilia watu, mambo ya kununua disani kwa ati njioni leo ni siku ya kununua disani. Disani iko 25 shillings only hapa. Si ununue na uende nao nyumbani. Kwa hivyo hiyo ndio utatambua mchungaji mkorofi, muongo, anayetapeli watu. Neno la Mungu na damu ya Yesu yatosha kwa yule mchungaji aliyeokoka. Jambo lingine Thelma, wachungaji waame kwa kujaza makanisa kupitia kutoa mapepo. Ukinitolea mapepo hujanisaidia. Uponyaji wa roho husababisha ya mwili. Kwa hivyo Thelma, kama umeletwa kwangu wewe ni mgonjwa, nisikimbilie kwanza ukombozi. Nikimbilie nikupe tikiti cha uzima ili Yesu atakapofunuliwa ufanana naye uende uzimani. Wacha niseme jambo hili Thelma. Unajua heri hata kama utazidi ukiugua mlele na ugue ukiwa na Yesu. Maana siku moja tutawacha ulimwengu huu wakati wa kiyama na tuende mbinguni. Kwa hivyo wachungaji waame kujaza kanisa kupitia miujiza. Kanisa la Mungu lirudi kwa msingi la neno la Mungu.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta bado anashikilia kwamba azma yao sio kuyabana makanisa, lakini azma yao, dhamira yao hasa ni kuhakikisha kwamba matapeli hawapati nafasi ya kuendeleza harakati zao.
Yes. Very. Thelma, nimekuja na nataka niunge rais mkono.
Unasemaje?
Jana nilikuwa naongea kwetu Dandora, tuko na wachungaji zaidi ya 100. Nikasema ninaunga rais mkono. Na nilisema nikiwa hapa Thelma wiki iliyopita kwamba tusijumulishe kanisa yote. Na mimi ninaunga tena nikipoint TV sasa hivi. Hao wachungaji watapeli chuma chao kimotoni. Na hata kama sio nchi ya Kenya, hata Mungu amechoka na wachungaji wa kora na lazima waondoke. Mungu ainue mabakio watakaohubiri mausia ya Mungu. Lazima waondoke. Tumechoka na mambo ya mama mzima unakuja na kabaa kazuri kanisani, alafu warudi nyumbani kama imekatika mkono, umesindiliwa jiwe ati ni ya Daudi. Mpaka siku hizi wachungaji wanafundisha wamama kuroga waume zao, ati chukua hii mafuta uende ukapake kwa bedroom, uende ukapake kwa koti yake ndiye aongeze pesa. Huyo ni uchawi. We call it spiritual witchcraft which must stop kwa mwili ya Kristo. Si haki, na rais anasema ukweli.
Naam.
Matapeli watolewe.
Naam. Serikali pia inashikilia kwamba ingependa kuwe na hali ambayo unaweza kutoa cheti kwamba umesoma dini, umesoma teolojia ya dini na ukaelewa. Kwa hivyo ule uwezekano wa wewe kutaka kuwatapeli watu, maanake wewe mwenyewe pia hujui unafanya nini, unaondoka. Unasemaje?
Hiyo naye nilisema wiki iliyopita, narudi tena Thelma leo. In fact, naomba wachungaji wenzangu na wahubiri wanaokuja na wale wapo tayari, si vibaya tukichanganya wito wa Mungu na hekima ya elimu. Kwa hivyo mchungaji yote asikatae kusoma. Yeah, because knowledge is power.
both in the secular world and in the spiritual world. Kwa hivyo mtu akipata nafasi ya kuenda masomoni, Thelma, kwa kweli naunga mkono waende, lakini nakosoa serikali tu kidogo, wasije wakasisitiza sana mambo ya kuwa na cheti wakapuuze wito. Kuna wito Mungu ameita mtu, hata kama si Thelma, si tulikuwa tumeajiriwa kazi nzuri, tukaachana nazo, tunahubiri Yesu. Na nimekaa kwa huduma mimi sasa hivi, this is my 28th year nikiwa full pastor. Yes, na sijapata majaribu ya kuingia hizi mambo ya mafuta na kuweka hizi mambo ya maji. Kwa hivyo masomo tutilie maanani, lakini serikali waheshimu pia wito wa mtu kuliko cheti. Maana Thelma, kama ni cheti, chuo cha kibibilia zimejaa nchi hii. Nitaenda kila chuo niongane huko, hata sitakaa kwa darasa, na nilipe pesa mzuri na niandikiwe mimi nimehitimu. Kesho nimefungua kanisa hapa. Holy Spirit come at 3 o'clock, don't miss miracle. Then I will have members. Maana nina cheti. Kwa hivyo serikali wakitaka kupunguza utapeli, waheshimu wito kuliko cheti.
Sasa wale ambao wanasema wameitwa na wanafanya vituko,
Thelma, si uko sawa? Wacha nikujibu. Wito tuna mara nne, Thelma. Na Wakenya wasikie hii. Thelma, waweza kujiita. Waweza itwa na watu. Shetani aweza kukuita na Mungu pia huita watu. Kwa hivyo watu unaojiulize, huyu ambaye anasema aliitwa, nani alimuita?
utatambua vipi wito wa kweli sasa?
Ndiyo, tambua na mimi Thelma. Tangu unijue sijachanganya injili. Nikija hapa nasema neno la Mungu. Kwa hivyo utatambua kama mchungaji anamcha Mungu, mhubiri anaogopa Mungu, ahusishe dhambi kwa kanisa lake, na achanganyi neno la Mungu na vitu vya ulimwengu huu. Kama hiyo mambo, leo tunagawa maji, leo tunanunua mafuta, leo njooni mchukue fimbo, sijui ya fimbo ya Musa, leo sijui ni hizo ni vituko ya wanadamu. Na nasema Kiswahili sanifu, Thelma, ni mitungo ya kibinadamu ya kufurahisha watu wajaze makanisa zao, lakini kwa Biblia halipo na halitapatikana. Kwa hivyo hiyo si haki.
Sasa waumini wafanyeje? Maana watu wanakwenda kanisani, kila mtu anakwenda kumtafuta Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya ibada, apate nafasi ya kuzungumza na Mola wake Maulana.
Very good.
Sasa watu wafanyeje ili waepukane na matapeli wa namna hii?
Thelma, hiyo nitakujibu na utaniruhusu pia ni quote maandiko kwa kitabu cha First Thessalonians 5:21 ambayo inasema waumini pia wasiingie tu kwa kanisa maana mtu amejiita pastor. The Bible says, let me say in English, Thelma, test everything and only follow what is God's. Kwa hivyo waamini pia, mtu amefungua church pale, wewe usafuata. Ukienda mara ya kwanza, hata kama Thelma ukiwa uko na lifu kuje kwangu, usikuje kuwa mshirika, hebu njoo usikize. Na ndio naunga mkono serikali, wamesema sasa hivi maybe mwaka ujao hapo, hata kama haitapitishwa, wataanza kutuma watu kwa makanisa, kwa maibada, wasikize mahubiri. Mimi hiyo naunga mkono Thelma, italeta utaratibu kidogo pia kwa mwili wa Kristo, because ufai kuwa mshirika wangu because ninakutapeli, ninakudanganya ama nakutumia na kuchezea psychology. Nitakana uwe mshirika wangu, maana ninachohubiri umethibitisha ni ya Mungu. Kwa hivyo waumini pia watest, wasifuate ya watu, wafuate ya rohoni.
Tuje kwa wale uliowataja, umesema kuna namna nne za kuitwa.
Kuitwa ine.
Aha.
Moja, unaweza jiita Thelma. Na wengi wameona kazi imepungua Kenya, maana tumezaana sana. Sasa wanaona kanisa ni mahali ya good business, sasa good kibanda ya mboga. Amejiita. Kuna mwingine alikuja akahubiri church yenu. Almost 200 say, hey man of God, come again, ulitubariki sana. Sema okay, kumbe I can make it. That is I'm becoming mtumishi wa watu. Naanza kanisa, watu wameniita tayari, na kuna shetani anaita. Na hao ndio wamechanja mwili, wamevaa pete nyingi mikono ya left, mkono ya right. Walipogundua tumegundua pete kwa mikono yao, sasa hivi wanachanja mwili. Wengine wanaenda Pemba, wapi wapi kutafuta nguvu waje wajaze makanisa. Huyo sio Mungu amemuita, huyo hajajiita, hajaitwa na watu, huyu ameitwa na shetani. Alafu Mungu pia uita. Kama mimi Thelma, Mungu aliniita nikapigana yeye 11 good years. Sikutaka kuja kufukula sadaka ya watu. Nilikuwa nimesoma kazi yangu, nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hivyo anayeitwa na mtu lazima atii mtu aliyemuita. Aliyeitwa na yeye lazima ajitosheleshe kwa njia yote, hata kama anakupora. Anasema Mungu amesema leo Pajero isirudi nyumbani, alafu utaenda ng'ambo. Na ng'ambo ambao unaenda hata passport ujui American Embassy iko pande gani. Then wewe unasema amen.
Watu pia wapime wakati mchungaji anaongea, anaongea ukweli ama unachezewa akili. Na mimi nasema leo, Thelma, yatosha, yatosha wachungaji kutajirika, washirika wakibaki maskini. Washirika nao wajichanue, wameporwa ya kutosha.
Naam. Kuna swala jingine hapa ambalo limeibuka kutokana na mazungumzo yako kwamba hili swala la kwamba sasa kuna wale haya makanisa yanayochipuka, makanisa ya kiroho yana nafasi gani katika jamii ya sasa?
Okay.
Kuna yale makanisa ambayo yamekuwepo tangu awali, yale tuseme ni ndo msingi wa dini, yamekuwepo ya Kikatoliki, ya Kiprotestanti, lakini siku hizi kuna makanisa ya Kiinjili na ya kiroho.
Ndio. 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 Mbaya. Yapo na yataongezeka. Mbona anasema hivyo Thelma? Neno la Mungu lasema ya kwamba kuja kwake Yesu itakapokaribia, makanisa yataongezeka na wahubiri wa uongo wataongezeka. Kuna swali uliza Thelma ya kwamba tutajuaje au wanatoa unabii Mungu amesema na kumbe yeye ndiye amesema. Kama right now Thelma, tuseme kama you have come to my church the way you put up. You know, I will just check ili hiyo nywele ifika hapo, hiyo ni zaidi ya 700. Ili suti ni kama like 4K, hii kiatu. So I just say God is saying unatoka QTV in some years to come, unafungua yako in London, na Mungu anasema upande hapa 2000. You know what you have put on is more than that. I know I will get it. So wanapora watu kupitia psychology na si maandiko. Na kweli naombea watu nikiangalia runinga ya nchi ya Kenya. Sisi wa Pentecote, we call ourselves Pentecostal churches. Wapendwa, kuna baadhi wanatuharibia injili kwa tamaa ya mwili na matakwa yao na kutumia jina la Mungu mahali Mungu hajawatuma. Na ninawaonya mnaosema Mungu amewatuma. Kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Jeremia inasema Mungu atadili na hao wanaodanganya watu. Mungu amesema, na ndani yao wanajua Mungu hajaongea, kusudi tu watimize haja yao ya mioyo yao.
Kwa nini unadhani watu hawataki kwenda kwenye haya makanisa ya ambayo ni msingi wa dini, badala yake wanataka makanisa ya kiroho?
Si haki. Kwa nini na ukiangalia Thelma haijaanza kitambo.
Naam.
Unajua tulipoanza hii mambo ya kutabiria watu utainuliwa, panda tu mbegu utaenda ng'ambo, na watu wanaona hiyo ng'ambo pia waendi, hainuliwi pia kazi. So watu wameanza kugundua kuna ukora sana kwa Pentekote. Lakini jipe moyo Thelma, tunainuka sisi mabakio, in English we call ourselves remnants. Wale wale tutoroka kwenda mahali pengine, tunawarudisha kwa Injili, maana Yesu ameinua wale wanamuogopa, na tutacheza na neno la Mungu.
Naam. Shukran sana. Ni Reverend Dismas Onjula wa kanisa la Truth Sanctuary Ministries ambaye ametupa mtazamo wake kuhusiana na matambiko na dini na jinsi baadhi ya viongozi wa kidini na makanisa kidogo wanafuata njia ambayo kidogo haieleweki na haiendani na maandiko kama ilivyo. Ni hayo tu katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya, uwe na siku njema. Kwaheri.